Imekuwa ikiandaliwa ama kuna michuano leo. Imekuwa siku ya kwanza ya michuano ya dondi humu nchini ama michuano ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 18, dondi ya chipukizi. Wengi wamepigwa, wengine wakapigana. Basi moja kwa moja nikueleze nani amebwagwa basi na nani hajabwagwa. Naelewa kuwa katika kitengo cha watu wasiozidi ama uzani wa kilo 48, Benson Mutuku amepigwa na Joseph Moses wa Kenya Police. Alafu mchuano mwingine Kevin Munyambo akapiga John Maina wa kutoka Nyeri. Alafu kuna mwingine ambaye ni Maxwell Muiruri aliweza kubwagwa na Mika Deritu. Uzani wa kilo 51 kuna John Wekesa ambaye alichapwa vibaya sana na Solomon Maingi, ambao alichapwa na Solomon Maingi kutoka Havana. Ibrahim Abdiraham Bashir kutoka Mombasa alipigwa na kijana wa Meru ambaye ni Daniel Otieno. Alafu Francis Maina akapigwa na Steven Mwangi kutoka Nyeri. Kuna Diof Murimi kutoka Nyandarua basi akaambia Eric Maina, hata ukiwa Nairobi na kupigia kwake. Huyu Diof Muimi akaweza kumchabanga Eric Maina wa Nairobi kwa alama, akaweza kumchabanga. Alafu kuna bantam weight ile ambayo tunasema bantam weight ya wake ya kilo 54 tuliweza kuona Innocent Mwaluka kutoka Nairobi alipigwa na Dennis Muia wa Police. Nao vijana wa Nairobi wanapigwa sana, sijui kwa nini wanakula mchele. Emmanuel Mswahili kutoka Police huku Nairobi pia alipigwa na Rolex Otieno kutoka Meru. Ramsey William akaweza kubwagwa na Joseph Mbogo kutoka Nyeri. Alafu kuna mechi zingine mbili hivi. Aha. Smith Mwingi kutoka Nyeri basi akapigwa na Daniel Otieno. Huyu Daniel Otieno kutoka Kenya Police akalipiza kisasi, akawaambia hawa wana Nyeri kuwa mmetupiga sana, kwa hivyo huyu akampiga. Alafu pia Jackson Malombe kutoka Nairobi akampiga Ali Said kutoka Mombasa. Mechi ya mwisho ama mchuano wa mwisho wa dondi ile ya chipukizi ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 18 tuliweza kushuhudia Salim Hassan wa kutoka Havana akaweza kumbwaga Christopher Musyoka kutoka Nairobi. Ndio matokeo, mtazamaji, ya dondi ambayo imeweza kuanza leo. Ni dondi ambayo itakuwa inachukua siku 4, itakuwa inakamilika basi siku ya Jumapili wiki ama siku ya Jumapili. Kwa hivyo ni leo, kesho, kesho kutwa, alafu tutakuwa naingia Jumapili tuweze kuona nani ambayo ama kaunti gani itakuwa inatoa ubingwa. Moja kati ya zile mashindano.